Ni kushangaa. La pili na la mwisho, muogope sana mtu asiyekumbuka. Muogope sana, muogope. Hakumbuki ulimkopesha hela, hakumbuki ulimtibu, hakumbuki ulimpa chakula, hakumbuki, hakumbuki. Muogope, muogope mtu asiye tafakari nyuma. Muogope, muogope. Yubile ni kutafakari, yubile ni kukumbuka. Hapa ilikuwa pori, hapa ilikuwa miba, hapa tulipokaa walikuwa wanakaa fisi, twiga, tembo hapa. Baadaye panakuwa jimbo, baadaye panakuwa tarafa. Hapa isingekuwa siasa, hapa ingekuwa wilaya, ila ndio hivyo tena, wenye kupiga mwingi ndio wanashinda hapa. Sasa mtu asiye tafakari, mtu asiyekumbuka, muogope. Leo tumepewa Zaburi ya 18 kwenye kalenda. Zaburi inasema, Bwana ndiye aliyenifundisha vita. Mwangalie jirani yako, mwambie umeshinda kwa nguvu zako. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Wao nafikiri bila Mungu kuwafundisha chipukizi mngefika? Miezi mingapi mliimba bila wanawake? Tutafanya kikao siku nyingine, mliwafanyaje? Hiyo ni siku nyingine. Haishii hapo, anasema hata katika uongozi, hata katika mashindano. Zaburi ya leo, Bwana ndiye aliyefundisha mikono yangu. Ile ni kushangaa, yaani ninashangaa kwa nini nimevuka mwaka 1980, nilivukaje? Unatafakari hivi. Siku ile tumeimba Hosea, tulikuwa tunaimba na kina Hosea. Msimuone Hosea hivi, Hosea alikuwa na mikwara sana. Simama wakufahamu bwana. Kwanza nali manyege mbaila rai janja janja tu.
Nyota imetoka mashariki.
Orindo. Ila natumia ujanja mpaka anashinda na nina mashaka wanamuonga hela. Sasa kutoka watu wawili, kutoka kutumia chupa, kutoka kutumia msumari, kutoka kutumia ngoma yenye ngozi ya ng'ombe na punda, mpaka kuwa kwaya yenye studio ni Bwana wa majeshi. Hao wamerekodi kimataifa, mikanda yao iko Amerika, iko Ulaya, lakini tulianza na chupa, msumari, ngoma. Na mimi niwaambie leo ninyi vijana msiojua, mimi nimezaliwa kwenye dini. Mtingo ilikuwa ya mwisho Kiluteri, wewe unafahamu? Yaani hapa ndio na mtaa wa mwisho. Mitaa mikubwa ilikuwa Kijota, Michuu, maji anafahamu. More khonde bijo sali akina ndege mnafahamu ve 17. Ukijora ve 17 Mijuu watu 100 wale wa zamani mnafahamu. Hapa ilikuwa sio Uluteri, ingawa ulianza hapa ukahamishwa.
Lakini leo ninyi ni zaidi ya Kijota na Michuu. Sasa unatafakari katika matoleo nye ndio na mna matoleo madogo. Mwinjilisti Noa yuko hapa. Muntu Noa pango murenko. Sasa yeye wonewa. Huyu hapa mzee wangu. Lakini tunasema yubile unatafakari. Nilikuwa chipukizi, sasa ninyi sio chipukizi tena, ni bonge la mti, mti mkubwa. Na mfahamu mliitwa chipukizi soko rantuni mbeyo akinda. Yaani mlianza kwa imani, tutatoboa tu, na Bwana amewasaidia, mmetoboa. Yubile ni kujishusha, ni kushangaa, nimewezaje kuwa na 50? Nimewezaje kufikia 50? Na sasa hivi 50, 50 ni mtu mzima bwana. Mimi nashukuru Mungu nimeshavuka 50. Sasa hivi naelekea uzee.
Amen.
50 ni mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Amekuwa, amekomaa. Sasa hivi ndio mnakuwa bora kuliko jana. Na Mungu wa mbinguni awasaidie hivyo na kuzidi pia. Somo la pili tulilopewa leo ni Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema hivi, mimi nilikuwa si kitu. Masomo ya leo mazuri kweli. Nilikuwa mtumwa